Naam, swadakta kabisa mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Othaya, kama ilivyo ada na kawaida yangu kuwaletea taarifa kadri mambo yanavyochipuka na mahojiano ya moja kwa moja na wasanii tajika na pia wasanii ibuka. Leo hii tutakita kambi pale pale katika duka kuu la Emmanuel Supermarket ambapo niko na taarifa njema kwa wazazi. Kama kuna rafiki yako ako karibu kujifungua mtoto na ungetaka kumnunulia zawadi, pitia pale katika duka kuu la Emmanuel Supermarket ambapo tunauza nguo za watoto, yaani nguo za newborn. Tutaweza kuziangazia kwa undani kiasi. So guys, hapa naona kuna baby romper. As you can see guys, iko very warm. Tukishuka hii side ya chini hapa naona kuna multipurpose blanket kwa watoto wadogo. Pia kuna hii baby suit naona iko in these are 8 pieces, 8 in 1. They are of different colors guys. As you can see guys, hapa vitu za watoto ni mingi. Hapa pia kuna hii bag ya kubebea mtoto vitu pale mkienda clinic, mkienda shughuli hivyo 1212. Hapa naona kuna bag. So hii bag inakuja ikiwa hivyo. Naona bag iko na stuff mingi ndani. So kuna hii bag, kuna aka na bado kuna hii bag ingine. So guys, tukiendelea endelea hivyo naona hapa kuna blanket za watoto. As you can see guys, they have different sizes, they have different densities na pia naona ziko in different colors. Hii side ya chini hapa naona kuna sweaters za watoto bado. Tukikaribia karibia hapa naona kuna socks na bado kuna stockings. Sweater za watoto hapo bado naona ni mingi, they have different qualities. As you can see guys, hizi sweater ni legit. Hapa naona kuna napkins, bado kuna napkins, kuna liners. As you can see guys, tunauza vitu legit. Vitu ni legit hapa. Kuna liners, hapa bado kuna napkins. As you can see guys, vitu zetu ni legit. Pia tukiendelea bado hapa naona kuna hii baby turban. They have different shape, they have different sizes I mean, na pia different colors. Aha. Tukiendelea endelea bado naona hapa kuna hizi vest. Vest bado ziko kwa wingi hapa, itabidi umejichagulia. Kuna hii another stuff, nachiki stuff, hii ni stuff ya kuosha mtoto. As you can see they have different colors, different materials, texture bado iko different. So hapa bado kuna graphs za watoto. As you can see manzi, vitu tu ziko legit, vitu ziko sawa. Tukiendelea hapa naona kuna hizi vest. Hizi vest manze, they are 3 in 1. Ukinunua hii moja ziko tatu ndani, sitawaambia bei, itabidi umepitia pale katika duka kuu la Emmanuel Supermarket. So tukimalizia malizia hapa naona kuna, as you can see, hii ni baby feeder. They have different sizes na pia shapes, colors. Tukimalizia malizia sasa hapa kuna hii basin ya kuoshea mtoto. Na ndani ya basin tumeweka viatu za newborn. Na kama unataka kumzawadi mwenye kujifungua mtoto, bado hapa naona kuna hii mnyonyi. Hii mnyonyi ina contains vitu mingi. Kamera sijui kama utaweza kuview vizuri aweze kuziona. Sasa so guys, kofia za newborn bado kofia ziko, na pia hizi socks bado kuna tu socks twingine. So mtazamaji, sina budi ila kutamatisha taarifa yangu ya siku ya leo, na ningetaka kuwatakia watu ama wazazi wanaojifungua ama wanaoendelea kulea watoto wao safari njema katika malezi. Nikiripotia runinga ya Othaya, jina langu ni Mushiri Martin. Tupatane tena majaliwa yake Mwenyezi Mungu.